Oh, can we make the world a better place?
Ni wakati wa kikao cha mazungumzo ya kupambana na ufisadi Nakuru, wakiwa na hamu ya kutoa mchango wao. Brian Silways, ambaye ni msanii wa spoken word, amesema vijana hawatakoma kupambana na ufisadi kupitia usanii mpaka serikali iwajibike.
Unapata mwizi akiiba simu anapigwa na mob justice anakufa, but politician akiiba mabilioni ya pesa, there's nothing being done to that. So sometimes hata inaua morali.
Ee Mwenyezi Mungu, tupe utu.
Msanii mwingine Samuel Njoroge, mashuhuri kama Priest the Poet, ambaye mtindo wake wa usanii ni kiongozi wa dini, amesema vijana wana jukumu kubwa katika kukomesha ufisadi.
The uprisal of the Gen Zs during the protest has made the people to realize that we the Kenyans are also, we the youths are also politically conscious.
Kupitia mradi wa usawa unaofadhiliwa na muungano wa wanahabari wa kike AMWIK, vijana wanalengwa zaidi katika kuimarisha uongozi bora na kuweka mazingira ambayo ni sawa kwa wananchi, hasa kupambana na ufisadi.
Media platforms are vital channels, therefore, for educating citizens about the impact of corruption and mobilizing citizens towards doing something about it.
The youth, we are really relying on you. We are powerful, we are capable, we are together, and we will walk this journey to the end.
Utafiti uliofanywa na shirika la Transparency International unaonyesha kuwa Kenya ni nambari 126 kati ya nchi 180 katika kuendeleza ufisadi.
Watu wako TikTok tap tap, kwa sababu kwa tap hakuna maji na flow.
Mumbi wa Mbogo, Runinga ya K24.